Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, anaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, leo wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, nazungumzia pia mabingwa mara mbili mfululizo kwenye kombe la FA na washindani katika nafasi ya klabu bingwa barani Afrika ambako waliweza kuishia robo finali. Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club leo wameweza kutambulisha jezi zao mpya kwa ajili ya msimu ujao. Hapa nazungumzia msimu 2021-22. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi watakuwa wakiweza kushiriki kwenye makombe hayo. Kwa hiyo leo wameweza kutangaza jezi zao aina nne tofauti tofauti, pia wakiweza kutangaza slogan yao mpya kabisa kuelekea Simba Day. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi pia wana kilele chao siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9, wakiweza pia kutambulisha pale wachezaji. Kutakuwepo na game pia itakaweza kupigwa, ila taarifa za chini zinasema kwamba wekundu wa Msimbazi watakuwa wakiweza kucheza na Al Ahly, ila bado haijaweza kuthibitisha, ni taarifa tu ambazo ziko zinaenea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo wekundu wa Msimbazi kama nilivyokuambia wameweza kutambulisha jezi zao aina nne tofauti tofauti, huku wakiweza kuambatanisha na hiyo slogan yao wakisema kwamba one team one dream, yani kwamba timu moja ndoto moja. Sasa unafahamu kwamba pia wapinzani wao hapa nazungumzia Young African, wiki kadhaa zilizopita walikuwa na Yanga Day, yani siku ya wananchi, kilele pale, pia wakiweza pia na wenyewe kutambulisha uzi wao mpya, uzi ambao wataweza kutumia kwa msimu wa 2021 22. Sasa Haji Manara ameweza kutupa dongo kwa mabosi wake wa zamani baada ya kuweza kuziona jezi mpya za wekundu wa Msimbazi, na utacheka sana kile ambacho alichokisema bwana Haji Manara. Unafahamu kwamba sasa hivi ni msemaji kabisa wa klabu ya Young African, kwa hiyo amekuwa anaendeleza ule mwendo wa kuweza kuwa kashifu sana wekundu wa Msimbazi, pamoja na kuendeleza ule utani, japokuwa aliweza kutoka wekundu wa Msimbazi na kwenda Yanga, lakini bado sasa hivi anawatania wekundu wa Msimbazi. Sasa nakusogezea kile ambacho alichokisema bwana Haji Sunday Manara, na mnukuu kauli yake kama alivyosema. Anasema kwamba mabingwa wa kihistoria tulizindua jezi za kimataifa, naona watu wanashindanisha jezi zetu na jezi za makolo. Nafahamu kwamba aliwatungia jina akaita makorokoro baada ya kuona zile jezi zao ambazo zimejaa matangazo na nini. Mara ya kwanza Manara alisema kwamba jezi kama za Wasudani. Sasa akaendelea kusema kwamba hizi jezi kama za mboga, yani akisema hizi jezi kama mboga mboga, wapi na wapi na jezi zetu, yani akimaanisha kwamba hayo mabaka mabaka ambayo yanayaona kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi, yeye anasema kwamba anaona kama vile mamboga mboga, yani rangi zile za kijani kijani ambazo zinatembea kwenye nembo ama kwenye jezi za wekundu wa Msimbazi, yeye anazifananisha na mboga mboga. Ndio maana akasema kwamba watashindanisha wapi jezi za Young African na jezi kama mboga mboga. Mara ya kwanza alisema kwamba jezi zao ni makorokoro. Sasa hivi amebadilisha tena, anaziita jezi za wekundu wa Msimbazi jezi mpya kama vile, yani ziko kama vile mboga mboga. Unaona bana. Bana, hichi ndio alichokisema bwana Haji Sunday Manara baada ya kuona jezi mpya za wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.